Kuna baadhi ya sisi watoto wa kiume huwa tunafurahi na tunaona urahisi na wepesi inapokuwa mwanamke akisema mi mahari yangu msahafu. Tumeelewana vyema? Kuna baadhi ya wanaume amekwenda kuposa, mahari yanazungumzwa, mtoto wa kike anaulizwa, ni haki yake, kwa sababu Allah anasema wa atu nisaa swadukatihinna nihla, wapeni wanawake faradhi ambayo ni sadaka ya mahari ambayo ni lazima kama zawadi kutoka kwa Mola wao. Tumefahamiana? Na hii imekuja haswatan linnisa, wanawake wanapoolewa ndio wanaume wanatakiwa kutoa mahari. Haikuja wanaume wapewe mahari wanapotaka kuwaoa wanawake kama wanavyofanya Wahindi vile, ya kwamba mwanamke ndo anatoa mahari. Sheria yetu haipo hivyo. Tumeelewana vizuri? Sasa umekwenda kaulizwa mwanamke, je, vipi bwana, mahari yako ni vipi? Tushakubaliana alhamdulillah, lakini mahari, mwanamke anasema mi mahari yangu ni msahafu. Kama wewe ndio wewe yamekukuta, kataa, usikubali. Halo, wanielewa? Usikubali. Hayo ni mahari magumu, si msahafu tu. Maana yake hiyo ni kinaya. Kinaya maana yake ni fumbo ambalo kwamba limefumbwa. Watakiwa yale mahari yake umfundishe Qur'ani kinaga ubaga aielewe, na ukishindwa kufanya hivyo deni la mahari lipo juu yako. Sio kwamba eti mahari yangu ni msahafu ikawa wamchukulia msahafu wampa. Mahari yake ni msahafu, maana yake umfundishe Qur'ani. Na hivi ndivyo alivyomaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, alikuja mama mmoja, wahabat nafsaha, amejitolea tu kama zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka unioe, nataka unioe. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Hiyo ni zawadi amejileta kwa Mtume. Kwa sasa lazima uwe makini kidogo uwe makini Tumeelewana vyema? Sio malori yamepita, bajaji, pikipiki huko na kila kitu, alafu ndio anakuja sherehe. Tuwe makini hapo kidogo. Tumeelewana vizuri eh? Sasa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuangalia kuanzia juu kisha mpaka chini, alafu akatulia hivyo hivyo na hakusema kitu. Maulama wanasema hapa Mtume alikuwa anamuangalia yule mwanamke, je, mwanamke huyu anayetaka mimi nimuoe, sifa ninazozitaka zipo? Sio unakwenda kupewa gumegume tu lilomshinda Mtume shekhe. Mwanamke hajulikani aenda ama arudi, shepu haieleweki, azama kasimama. Lazima uchague kitu na boksi lazima kiwe safi, alaisa kadhalika. Mtume akamwangalia akatulia. Masahaba akajua Mtume hapa hakumpenda huyu mwanamke. Sasa yule ambaye hukumpenda wewe, kuna mwingine anakufa hapati usingizi, watakiwa ujue hivyo. Ukiona kwako huyu kitu cha kawaida, kuna mwenzako yeye ndo amepitiliza, wa mwisho kabisa ashapenda kufa. Sasa kuna sahaba akaona zari la mintali ili mzee, tuelewana vizuri shehe. Akamwambia, ya Rasulallah, niozeshe mimi ya Rasulallah, namtaka mimi. Mtume akamuuliza, una mahari ya kumpa? Una mahari ya kumpa? Akamwambia Mtume, mimi sina mahari isipokuwa na hizi shuka zangu mbili. Wajua watu wa zamani walikuwa wanavaa kama Wamasai vile, shuka moja juu, shuka moja chini. Masuruali yamekuja, maendeleo haya, tuelewana vizuri. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitampa hii shuka yangu moja kama mahari. Angalieni masahaba walivyokuwa wanapitia hali ngumu shekhe. Leo ambandika mtu mahari 300,000. Shekhe, wewe mzee una huruma kweli? Au wamuuza binti yako shekhe? Au ina maana haingii hedhini wala hawi mgonjwa? Akikojoa akojoa juice, akinya ni keki. Tuelewane Kiswahili, sio hivyo bwana. Tumeelewana vyema shekhe? Basi Mtume akamwambia, uoni kwamba ukitoa shuka yako ya juu ina maana wewe juu utakuwa hauna kitu, umebaki na shuka moja, itakuwaje? Swahaba lile swali bwana likamchanganya kidogo, akamwambia Mtume, iltamis walau khatama min hadid, hebu nenda ukatafute angalau mahari yake iwe ni pete ya chuma. Pete ya chuma, si ya fedha, si ya dhahabu, si ya almasi.
Ya jamaa anamwambia pete ya nini? Ya chuma. Sheikh, leo kuna mzee hapa yuko tayari binti yake mahari iwe pete ya chuma. Wewe mzee uko tayari? Tumeelewana vizuri? Hilo haliwezekani Sheikh, haliwezekani Sheikh. Nakumbuka wakati mmoja ikiwa Markazi Tauhidi nasoma kule, kijana alikuwa anaelezea hii hadithi. Basi alisimama mzee mmoja akasema, msituletee mambo yenu hapa. Wakati huo ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati huu ni wakati mwingine. We shekhe, una uwezo wa kuozesha binti yako mahari ni kanda mbili za viatu. Alikuwa anazungumzia hadithi, binti anaolewa mahari yake ni slippers ya jamaa, kanda mbili za viatu. Imani hiyo iko sasa, na wahesabiwa kuna nini? Furniture. Na kwenye furniture yenyewe baada ya hapo kuna begi. Hilo begi linatakiwa ndani liwe na mazagazaga yote, iPhone iwe ndani. Sasa hii imefika ngapi iPhone? 17 ama? Imefika 17 eh? Yaingia laki ngapi sasa hiyo? Tutaoa kweli? Ama tutatafuta shortcut? Si vijana mnanielewa, na haifai shehe. Shortcut. Mzee kakukamia mahari yamekuwa magumu, wampiga mtoto wa watu mimba siku mbili na kipande kitumbo hicho, mzee anasema basi inshallah yaishe. Hiyo haifai. Sasa Mtume akamwambia iltamis walau khataman min hadid, hebu kamtafutie mahari yake angalau pete ya chuma. Swahaba akazunguka pia pete ya chuma kaikosa shekhe. Mwanielewa? Mtume akamuuliza hal hafazta shay'an min alquran, je, kuna kitu umehifadhi kutokamana na Qur'an? Yule sahaba akamwambia naam. Hadithi inasema sio Qur'ani nzima. Alimwambia Mtume nimehifadhi sura fulani, sura fulani, sura fulani, sura fulani. Mtume akamwambia na kuozesha binti huyu mahari yake ni hizo sura, uende ukamfundishe. Sasa leo naambiwa mahari msahafu, wewe unakubali? Si hivyo bwana. Mahari msahafu maana yake ukamuhifadhishe Qur'an, umfundishe Qur'ani aielewe kinaga ubaga. Shekhe, tumeelewana? Hicho kitu alikuwa anahitaji kuweka wazi inshallah. Swali la mwisho kama mtu ana swali.